Uongo wote unaandikwa dhambi kwa mwanadamu, ila uongo wa watu watatu. Kwanza, arrajulu yakdhibu fil harb, ni mtu mwenye kuongopa katika vita. Fa inna alharba khud'a, kwa sababu vita lazima uchanganye na udanganyifu ili mpate kushinda. Kwa hiyo ukisema uongo katika vita uandikiwi dhambi, inaitwa busara.
Busara.
Na uongo wa pili, arrajulu yakdhibu baina arrajulaini almutakhasimaini liyusliha bainahuma, ni mtu mwenye kusema uongo kati ya watu wawili waliogombana ili apate kuwapatanisha.
Sawa.
Na uongo wa tatu, arrajulu yakdhibu ala almar'ati fayurdiha, ni mtu kumwongopea mkewe ili amfurahishe. Kwa hiyo unaweza kumwambia mke wangu nakupenda kuliko wanawake wote duniani, atafurahi, lakini si kweli, uongo. Maana mwanamke namba moja duniani ni mama yako mzazi.
Kumdanganya sawa tu.
Umemdanganya lakini kapata furaha. Hata mwezi wa Ramadhani swaumu inakuwa sio kali.
Sio kali.
Yaani anasikia furaha mpaka ile swaumu inapotea maumivu yake.
Anakuwa anaimba imba tu muda wote.
Naam.